Sasa ndugu wadau wa channel ya Mwalimu na Mifumo, karibu tena katika hii video fupi, ambapo katika hii video fupi nitaelekeza ni namna gani unafanya data cleaning kwa siku hizi mbili zilizobaki. Hili zoezi limerahisishwa kwa maana sasa hivi jinsi ya kufanya hii data cleaning imekuwa rahisi zaidi. Maswali yamekuwa mengi, labda na clean wapi? Naona hapa pana warning, alafu hapa naona pana critical issue, pana info na naweza kuclear kupitia menu gani? Karibu tuongozane pamoja na utazame hii video mwanzo mpaka mwisho. Hii ni channel ya Mwalimu na Mifumo. Karibu sana. Sasa tutaanzia sehemu moja hivi. Ukishaingia kwenye akaunti yako, kipengele ambacho tunaenda ukitazama ni kile kile kipengele ambacho kipo huku chini cha data cleaning. Kwa hiyo step ya kwanza, bonyeza hii data cleaning, then tunaenda kwenye issues. Tukishabonyeza issues, screen yako itafunguka kwa style hii. Sasa ikishafunguka hivi, kama unavyoona hapa, hapa inakuoneshea kwamba kuna issues jumla zipo ngapi? Zipo 39. Lakini kwenye critical hapa hamna issue. Alafu the warning zipo 22, kuna info ambazo zinahitaji verification zipo 10 na ngapi? 17. Sasa ukirejea vizuri hapa inakwambia kwenye warning hapa inasema review and correct, maana kutazame, alafu baada hapo unaweza ukarekebisha. Hizi huku unaweza ukazifanyia verification tu kwamba yes ni info ipo sawa, ibaki hivyo hivyo. Sasa tunafanyaje hapo? Namna ya kufanya, kuna mwingine anafika hapa anaanza kubonyeza hapa, anakuta hapa bonyezeki, anabonyeza hapa hapabonyezeki. Shuka chini kidogo hapa, ukishuka hapa zile issues ambazo zimetajwa bado utaziona hapa. Mfano kwenye kuna issues zinazohusiana na school zipo hapa 20 na ngapi? 23. Enrollment zipo 2. Outline zipo ngapi? Kwa maana zote zipo hapa, lakini bado hapa hatutaweza endeleza kufanyia kazi hapa. Hii kama dashboard inatuonesha. Kwa bado tutashuka kwa chini. Tukishuka kwa chini hapa tutakutana na issues ambazo zipo katika jedwali. Sasa hapa mbele, mfano wale wa primary wanaweza wakaselect na aina ya dodoso kwamba ni dodoso gani hapa. Mfano kama ni sekondari inakuwa TSS peke yake. Ukiwa na msingi kule anaweza ikawa zaidi ya mawili hapa. Kwa hiyo utaselect kwamba una na nini. Lakini ukiacha hapa pawe wazi hivi, maana yake inaleta kwa ujumla kwenye shule husika. Sasa na hapa mbele kuna mtu anaweza ukaselect issues zinazohusiana na nini. Mfano nikisema critical alafu nika apply, zitakuja critical peke yake. Sasa kama mtanoti kule kwenye critical tumeona hatuna issue, ndio maana hapa hamna chochote. Nikija niseme zije za warning tu, nika apply hapa, zitakuja critical issue zote ambazo ni warning. Kwa maana hiyo sasa ndio unaweza ukaziona kwa sababu kuna mwingine anauliza na kuna issues nakuta zipo 20 na kitu, nazionea wapi? Kwa hapa zitakuja hizo za warning. Then naweza nikabonyeza hii info, zitakuja zile za info peke yake. Umeziona? That's why hapa imeandikwa info info info. Sasa nikitoa hapa, mfano nitoe hii, nabonyeza x itoke, zije kawaida hapo kwa ujumla wake. Maanake hapa zitakuja zote bila kujali hizi ni info au ni nini. Sasa swala ambalo bado wengi wanajiuliza na clean vipi? Sasa nawaonesha hapa namna gani una clean,
Amebaki huyu nyoka.
jinsi ya kuclean hapa.
Nasema ndani huko si amebaki huyu nyoka anasimamia.
Jinsi ya kuclean hapo, unachokifanya cha kwanza unaweza download hapa PDF zote. Yaani ukatumia hii option tukabonyeza hivi hii PDF ije download. Ikishaji download itakuja hapa. Kwa nikiclick hapa huwa inafunguka. Ikifunguka ndo hizi issue utaziona kwa style hii zote. Zote hapa zipo sasa na kitu utaziona hapa. Sasa tunafanyeje sasa kuanza kuclean sasa? Kwa sababu watu wengi kweli anasoma hivi anaanza kuuliza sasa na clean wapi? Uzuri sasa hapo natajiwa kila kitu. Ukiangalia hapo natajiwa kila kitu na jedwali namba na aina ya course unatajiwa hapa. Sasa tunafanyeje ili tuendelee na hii kazi? Tuone hapa. Kwa maana hiyo sasa natolea mfano sasa.
Umeshaona kuna warning huku, sijui kuna info, unafanyeje? Natolea mfano ya mwisho, nasema hivi 17.0 hapa haina ni TSS. Kama ni TSM itasoma hapa 17.0. Hakikisha kila kipengele kimejibiwa. Kuhakikisha kila kipengele kimejibiwa. We note hapa imesema TSS 17.0. Sasa najuaje hii 17.0 inahusiana nini? Narudi hapa kwenye School Management System huko. Baada ya hapo naenda sasa jinsi ya kujua hilo jedwali 17.0 ni jedwali gani? Nakuja hapa kwenye School Annual Census, nabonyeza ile questionnaire. Alafu nikishabonyeza questionnaire ita load data. Sasa ikiload hapa nakuja hapa. Ikisha load hivi nakuja hapa. Hapa pana TSS, inategemeana kwa maana hiyo unacheza na, inategemeana kwamba unacheza na dodoso gani. Kwa kama ni TSS basi nitaacha TSS, kama ni TSM utabadili hapa. Then hichi kipengele kinachofuata hapa mbele na select ndio hilo jedwali 17.0. Automatic itakuwepo chini huku. Tuone hapa 17.0, tuone linahusiana na nini? Hii hapa hii 17.0 ninabonyeza hapa. Nikibonyeza hapa italeta, nikibonyeza hapa sasa, si umeona nikibonyeza hapa inaleta hapa, inasema hii ni mpango wa shule. Mpango, ukija hapa chini nasema mpango salama, mpango wa shule salama. Na kule sasa note huku ilituambiaje? Ilituambia hakikisha kile kipengele kimejibiwa. No data map ni. Sasa ndio unakuja kuhakiki huku. Ndio watu tumevuta hii jedwali imekuja. Sasa hapo naangalia hapa, wamekwambia hakikisha kila kipengele kimejibiwa. Kwa hiyo unagundua huko wote huku ukiangalia kimejibiwa. Kwa ukishajiridhisha huku kimejibiwa, basi huna haja ya kurekebisha sijui nini, unagundua kipo sawa. Sasa na muda mwingine mfano nikaingia hapa nikakuta hakijajibiwa. Sasa note, je, hiki hapo unaingilia wapi mpango salama, unaingilia wapi kama hakijarekebishwa? Je, unafanyeje? Au hakijajazwa? Mfano ningekuta hapa hapajajazwa, ningeingilia wapi? Hivi vipengele vipo sehemu kati ya hizi mbili. Kuna hii extra data. Tunaweza ingia kwenye extra data, tuangalie hapa kwenye mkondo wa jumla. Haya, hapa kwenye mkondo wa jumla, mfano ndio unakuta kipengele cha mpango shule salama hiki hapa. Kwa kule ningekuwa sijajaza, ningekuja sasa kujaza huko. Kwa nikiingia hapa nakuta hapa zimejibiwa, naweza nika update answer upya, nikabonyeza done, nikaendelea. Nikashuka huku chini, nika update majibu. Sasa hapa zote zimejibiwa, na ndio maana kwenye jedwali kuu umekuta zote zimejibiwa, na confirm updates na kuwa nimemaliza. Huku ndio kwa kujazia. Kwa kule unaweza ona tu uwezi rekebishia kule. Kwa sababu wapo wengine, wapo wadau wengine anakuja anaingia hapa hapa, mfano tulivyo select hapa. Tulivyo select hapa ile jedwali 17 point ngapi? Ngoja nioneshe kitu hapa, maana maswali hayo sasa yanakuwa mengi. 17.0 hii hapa. Mtu ameingia hapa anaanza kubonyeza hapa hapa ila arekebishe hapa. Sasa mbona nabonyeza hapa nirekebishe hapa rekebishiki? Hii sio sehemu sahihi ya kurekebishia. Na ndio maana umeona kule nimeenda kule kurekebisha. Tuangalie mfano wa issue nyingine tena hapa. Haya. Issue nyingine hapa naweza nikaja huku tuangalie huku. Anasema shule zote ambazo zimejibu ndio katika kipengele, shule zote ambazo zimejibu ndio katika kipengele shule yenye vifaa maji ya kunawia mikono hazikujaza idadi ya vifaa vinavyotumika katika kipengele shule zote. Sasa na hapo na noti hii inasoma 13.2 hapa. Kwa hiyo tuangalie jedwali 13.2 inahusiana na nini? Kwa ili nijue hilo jedwali linahusiana na nini, narudi tena hapa 13.2. Nakuja kwenye 13.2 hapa. Kwa hapa nita select 13.2. Nione hili jedwali 13.2 hii hapa hii. Unaona? Nikiselect basi inakuja hapa. Uangalie hapa pamejazwa. Mfano imesema hivi shule inapata huduma ya maji kwa matumizi mbalimbali, ipo tiki, maana ilishajazwa. Maji ikiwa ndio, vyanzo vya maji ni maji ya bomba tiki.
Hapa kuna visima vilivyofungwa pampu ya umeme tiki. Sasa ndio unaweza angalau unaweza kuta hapa wewe hujajaza. Kwa kama umejaza hii maana unajiridhisha kwamba kila kitu kipo sawa. Umeona mfano bado sasa chanzo kikuu cha maji ya kunywa ni pameshajazwa maji ya bomba. Unaona? Na huku hatuwezi rekebishia. Kwa huku tunaona ila kurekebishia ni kule. Haya. Umbali wa shule kutoka chanzo kikuu cha maji ni mita, hapa mfano imewekwa mita 0. Kama pana 0 je, maanake unaweza ukabadilisha kwamba pana mita labda 5 au nini. Sasa tunajazia wapi na yenyewe? Na do not kwa kujazia sasa. Yeah. Kwa mfano bado sasa shule ina vifaa vya maji vya kunawia mikono, kibuyu, chiliza au bomba. Hapa hapajajibiwa. Alafu cha pili ikiwa ni ndio, je, vifaa vya maji ya kunawia mikono vilivyopo vipo vingapi? 0. Na hapa ndio maana sikujibu. Shule ina sabuni kwa ajili ya kusafishia mikono? Hapana. Shule ina maji kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Sasa mfano hapa naona kuna sehemu hazijajazwa. Sasa nafanyeje kwenda kujaza? Inabidi niende kwenye vipengele vile vya kujazia. Sasa viko wapi? Twende pale pale kwenye extra data. Sasa ndio sio vyote vipo kwenye extra data. Twende hapa kwenye extra data hapa. Tukishaingia hapa twende hapa hapa. Tuangalie mambo yanayohusu nini? Yanayohusiana na maji, maji, maji. Mfano nikiingia hapa elimu ya stadi, maambukizi, mpango, mtaala, nagundua hapo kwenye extra data hii kipengele hamna. Sasa tuingie kwenye kipengele kingine huku cha school service. Hichi hapa. Tuingie hapa, halafu twende huduma ya maji hii hapa. Najiridhisha sasa huko kwamba je, nimejaza vyote? Nikianza ya kwanza, mmeona kule mfano kuna vitu fulani ilionyesha kwenye basi ya. Je, shule inapata huduma ya maji kwa matumizi mbalimbali? Kwanza imesema hapa answered. Maana nikibonyeza hapa nakuta ndio ipo answered. Vyanzo vya maji shuleni. Na hii hapa imekuwa imejibiwa maji ya bomba na kule mlishaona imejibiwa. Chanzo kikuu cha maji ya kunywa imeshajibiwa maji ya bomba. Yaani umbali kutoka kwenye chanzo kikuu cha maji ni mita. Sasa kama mtanoti kule ilionyesha mita 0. Niangalie hapa, je, ipo 0 ile ile? Naona hapa niliandika 5. Sasa hapa manake ndo najiridhisha na data ambazo nimezijaza kama zipo sahihi au hazipo sahihi. Ingawa kwenye mfumo kule hazijavutwa. Ndio maana wasisitiza kikubwa mnachotakiwa kukifanya ni kuhakiki taarifa kwa staili hii. Je, maji ya kunywa hupatikana shuleni kipindi chote cha mwaka? Na wenyewe unaangalia unakuta ni ndio. Haya. Kona hapa na penyewe tungeendelea. Mfano kuna swali moja hivi, vifaa vya kunawia mikono. Kule imeonyesha ni 0 sijajaza. Niangalie hapa, je, na huku sijajaza? Je, shule ina vifaa vya kunawia? Nimesema ndio. Haya, idadi ya vifaa hapa mbele yake. Kule inasoma 0, hapa nimesema vipo 10. Si unaona? Kwa hapa na hakiki taarifa. Kwa kama zipo sawa hapa, basi na update tu taarifa. Sina haja ya kuendelea kuhangaika, sijui kusema sijajaza sijajaza. Hapa ndo na hakiki taarifa kwa style hiyo. Ingawa kule imeniambia kuna errors, then inaweza nikarudi huku nikahakiki kwa style hiyo kama mnavyoona. Kwa maswali mengi utaenda utahakiki kwa style hiyo. Mfano kuna watu wale wa primary wanacheza na kipengele kimoja hivi kinachohusiana na mapato na matumizi, fund management. Sasa ngoja niongeze hicho kipengele cha fund management. Fund management inatakiwa uingie kwenye menu gani? Unatakiwa uingie kwenye menu ya manage fund. Hapa. Ukiingia hapa utagundua kwamba kuna hela uliingiza hapo, umereceive hela, lakini matumizi hapa fund expenditure hujaweka, na ndio maana inakudai. Kwa hiyo kwenye received zipo, ukija kubonyeza hapa kwenye expenditure utakuta havipo. Umeona? Kwa hiyo received zipo, umejaza, umereceive, ila expenditure hujatumia, ndio maana inakudai kwamba kuna vitu hujaingiza. Kwa hiyo inatakiwa uje ujaze expenditure pia, kama ulivyojaza kwenye received, jaza expenditure. Na unajazia wapi? Huku ndio unakojazia, kule kwenye table zinaenda automatic. Kwa in short, data cleaning ipo kwa style hiyo. Na bado kuna mwingine anauliza, sasa nikishajaza na submit vipi? Tukumbuke kitu kimoja, sasa hivi hauna haja ya kusubmit, hauna haja ya kurun validation. Huna haja ya kusema naingia huku kurun validation, sijui naingia kufanya nini. Huna haja sasa ya kuja kwenye questionnaire huku kuanza kuhangaika nalo huku kurefresh live data, sijui kufanyeje. Huna haja. Sasa hivi mfumo ulivyotengenezwa upo automatic. Kwa maana Ukijaza chochote kinajisave moja kwa moja automatic. Hata kama mfano mimi ili dodoso linasoma lipo national level, ila naweza nikaedit hapa nikaendelea. Kwa hiyo huna haja ya kuja kuvalidate huku sijui kufanya, huna haja. We jaza kawaida kule, ukishajaza kule endelea na shughuli nyingine. Asante sana na karibu. Kama utakuwa na maswali unaweza niuliza moja kwa moja kupitia group zangu za WhatsApp, pia mitandao ya kijamii kwa jina la Mwalimu na Mifumo. Utapata maelekezo haya yote. Unaweza nipigia simu pia kupitia namba yangu ya 0753 53 80 43. Karibu sana na enjoy the work. Asante.